Unaweza kujipongeza pia kwa kujipigia makofi kwa kuwa nasi hapa ndani ya BARAGUMU Live kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika sehemu ya pili ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye mahojiano, na tayari katika studio zetu kama ambavyo tulikuahidi tutakuwa na katibu mkuu UDP Bi Saum Rashidi ambaye tutakwenda kuangazia miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi napenda kutumia hatua 4 za mama. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wewe unaona inakupendeza unaweza ukatafsiri, kwa sababu hivi sasa tunakwenda kuangazia yale yote ambayo ameyafanya katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake tangu alipopata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa tayari yeye mara baada ya kuapa akaingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa mwelekeo wa serikali yake ya awamu ya 6 atakayoiongoza, kwamba ni yapi ambayo atayafanya. Jambo ambalo nalikumbuka ni kwamba ataendeleza yale yote mazuri ambayo watangulizi wake waliweza kuyafanya na kuanzisha mengine mapya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, lakini sio wale wananchi ambao wanatembea na mabangsa wanazuia mpaka magari huko viwanjani. Naomba tumie nafasi hii kumkaribisha mwanasiasa ambaye ni katibu mkuu wa UDP Bi Saum Rashidi. Karibu sana katika studio zetu za BARAGUMU Live.
Asante sana, asante sana.
Ndiyo. Kabla tujaenda huku, tunafahamu huu mwaka ni wa joto kweli kweli. Huu ni mwaka ambao tunakwenda kupata madiwani, wabunge mpaka katika ngazi ile ya urais.
Ya urais.
Na nitakuwa mbaya sana endapo sitakuuliza ukiwa tena katibu mkuu wa UDP, mmejipanga huko? Kwa sababu naona joto limezidi kuwa kali hapa nchini la uchaguzi.
Hakika tumejipanga na tumejipanga kushiriki uchaguzi.
Ndiyo.
Kama chama tumeazimia tutashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ndiyo.
Na kama tutashiriki, maana yake tutajipanga kwa maandalizi ya kuweka mikakati ya kupata madiwani, wabunge na hata ikitokea rais, lakini kwa asilimia kubwa tayari tumeshaanza michakato hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah. Lakini pia mnahamasisha wananchi kujitokeza katika uorodheshaji daftari la mpiga kura la kudumu.
Ndiyo, kwa sababu kama ambavyo unaona kwamba ili mtu aweze kuja kupiga kura ni lazima ajiandikishe.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama chama tunachukua hizo hatua za kuhamasisha madaftari, kuhamasisha wajiandikishe kwenye daftari katika mikoa walipokuwa, na tuwashukuru tu tume kwa ushirikiano ambao wanatupa vyama vya siasa, kwa sababu popote walipokuwa wanakwenda katika mikoa walikuwa wanatupa taarifa, na walikuwa kabla ya zoezi la uandikishaji wanakutana na wale wadau wa uchaguzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika wadau hao ni miongoni mwao ni vyama vya siasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila hatua waliokuwa wanakwenda wamekuwa wakitupa ushirikiano. Na sasa hivi kama tunavyojua, kuanzia jana zoezi liko mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tumejipanga hasa tena tumejipanga kama wanawake kuhamasisha watu wengi zaidi wajitokeze kujiandikisha, kwa sababu tunaonaga katika hizi siku za mwanzo mwanzo watu wanakuwa kama wanajua bado muda upo, bado muda upo.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunapanga kuhamasisha kwa sababu zoezi hili ni la siku 7.
Ndiyo.
Kama ni la siku 7, lazima watu wajitokeze katika muda stahiki ili waweze kupata sifa za kuweza kuja kuwa wapiga kura.
Ndiyo.
Na wale ambao labda wana kadi zao zina matatizo ama wamehama, ni vyema vile vile wakahusika kwenda kuhakiki taarifa zao, lakini kujua kama wana tatizo lolote.
Ndiyo.
Kwa hiyo hilo ni zoezi muhimu ambalo tunakwenda nalo.
Kabla sijampa kijiji ndugu yangu Emily hapa katika miaka 4 hivi, unapokuwa chama pinzani unapaswa kufanya nini? Ni kupinga tu pinga, au unapaswa kufanya nini pale ambapo chama kiko tawala kiko madarakani?
Kwanza mimi ni
Pole.
samahani.
Pole sana.
Ndiyo, pole.
Kwanza tu niseme kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni mbalimbali zinazoiongoza nchi yetu, tumeweka utaratibu wa uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi wa Tanzania tujifunze kuenenda katika maadili yetu kwamba wanapochaguliwa watu basi wamechaguliwa na ridhaa ya wananchi wengi. Kwa hiyo kwanza tuwape muda wa hiyo miaka 5 kutekeleza yale ambayo wanakuwa wameahidi kwa wananchi.
Ndiyo.
Na kama watakuwa hawajafanya, ndio kinakuja sasa kipindi kama hiki.
Kwa hiyo tunakwenda labda katika maeneo ya madiwani, labda hapa diwani alichaguliwa kufanya hiki na hiki, yani ujionyeshe kwa nini wewe sio yeye. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaenda kwa mujibu wa kanuni na taratibu.
Ndio.
Lakini kama ambavyo umesema, kwanza tu niseme tumezoea kusema vyama vya upinzani, lakini mimi niseme tu hakuna vyama vya upinzani, hata kwenye katiba yetu ni vyama vya siasa. Lakini tuna chama cha siasa ambacho kiko madarakani na vyama vya siasa ambavyo viko kwenye kusubiri, kwa sababu nia ya chama chochote cha siasa ni kushika dola.
Ndio.
Unashikaje dola? Ni kuangalia yale mapungufu ambayo mwenzako hakuyafanya. Wewe katika mikakati, sera zako, ilani yako utasema unafanya nini. Sasa wananchi wakikuamini wewe ndio watakupa ridhaa ya kuweza kuwaongoza. Lakini pia chama cha siasa hata kikiwa nje ya madaraka, sio kila kitu kupinga. Kwa sababu nitoe tu mfano mmoja. Kwa mfano labda unakuta labda sasa hivi chama kilichoko madarakani kinapotekeleza ilani yake katika maeneo kuboresha miundombinu, huduma za maji, huduma za afya, wote kama Watanzania tunakwenda kuzitumia. Mimi nitoe tu mfano, mimi bahati mbaya nilimpoteza mama yangu mzazi mwaka 2022.
Ndio.
Lakini kwa dhati ya moyo wangu nasema mama yangu alifariki kwa sababu ahadi, kwa sababu binadamu sisi na hasa Waislamu tunasema ni kufa ni wajibu na ni sunna. Alipofika alikuwa ameugua akalazwa Dodoma General. Kwa hiyo ilikuwa ukiambiwa kipimo hiki umeshuka, yani kwa kweli huduma zilikuwa nzuri sana. Umeenda labda kwenye sijui CT scan ni hapo hapo. Kwa hiyo huduma zimeboreshwa. Sasa maana yangu ya kusema hivi ni nini? Tulipokuwa tunahudumiwa pale, hatukuulizwa hata siku moja labda kadi yako ya chama au wewe uko chama gani.
Ndio.
Yaani ukakutana na hizo changamoto ukakosa huduma. Kwa hiyo mimi niseme tu hivi vyama ni kama daraja la kuweza kuingia kwenye kutoa huduma, lakini mwisho wa siku wote kama Watanzania tunafaidika na hizi huduma.
Ndio.
Na tuliona wakati fulani, wakati daraja barabara inajengwa ya Tazara hii, jinsi kulivyokuwa na foleni. Kwa hiyo barabara imejengwa, lakini wote kama Watanzania tunaendelea kutumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba ifike mahali lazima tutambue ukweli na tuishi kama Watanzania, tusiishi kwa mifano ya kuiga labda mimi lazima, mimi lazima.
Ndio.
Hapana. Ikifika wakati jamii imekuamini, basi itakuweza kukuamini kwa kuchagua kuwaongoza katika maeneo gani, lakini sio vurugu wala sio fujo wala sio kila kitu kupinga.
Sawa. Ndio.
Hayo ambayo unayasema, kwa nini vyama vingine mkisimama na kuzungumza hayo kwenye hadhara kama hivyo unavyozungumza, kwa sababu unazungumza na hadhara ya Watanzania, kwa nini mnachukuliwa? Siku hizi kuna neno moja silipendi kweli, machawa wa chama kinachotawala, mkizungumza mazuri yanayofanyika. Wewe ni shuhuda, marehemu mama amekwenda kutibiwa katika hiyo hospitali ya Dodoma mpaka Mungu anamtwaa. Tunafahamu ni moja ya hospitali ambayo kwa sasa hivi inahudumia Watanzania na watu ambao wanatoka nje ya Tanzania. Lakini ukikiri kwamba kuna kitu kizuri kimefanyika pale na wao wanafahamu wewe hauko kwenye chama tawala, unachukuliwa kama ni chawa pengine wa chama tawala.
Mimi niseme tu pia ni kitu ambacho tunatakiwa kukikemea kwenye jamii zetu, kwa sababu wanasema uongo au tabia mbaya ikikua muda mrefu inaleta athari. Kwa hiyo ni kweli kama mnavyosema sasa hivi kumezuka hilo neno la uchawa. Yaani ukiongea tu kitu unaonekana huyu ni chawa. Mimi binafsi tu niseme kwanza kabisa siamini katika uchawa, yani siku zote mimi najiamini katika Utanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi yangu.
Ndio.
Nisipoisemea mimi, nani mwingine ataisemea? Na ili nifaidike na Utanzania wangu, siku zote tunataka yani sisi tufanyiwe, lakini mimi kama Saumu, mimi kama Mtanzania ninafanya nini kwa nchi yangu? Kwa hiyo hata kusema kwamba katika yale mazuri na kama kuna changamoto tuseme, ni mojawapo ya kitu ambacho sasa mimi natekeleza lile jukumu la Utanzania wangu.
Ndio.
Nitaitetea nchi yangu popote pale nitakwenda. Sasa kama nitashindwa kuitetea nchi yangu nikiwa ndani ya nchi, nikitoka nje nitaitetea. Kwa hiyo ni vyema kabisa kama Watanzania tukajifunza kukumbushana hili.
Ndio.
Nikitoa tu mfano wa Wa Dr. Nchimbi alipokuwa kwenye ile siku yetu ya wanawake alisema, wakati nakuja huku mama yangu alinikumbusha, alisema naenda kwenye mkutano wa wanawake, sio wanawake, ni wakina mama.
Ndio.
Lakini aliappreciate ile kauli ya mama yake kwamba yani wanawake siku zote huwa wanakumbusha, yani haijalishi una cheo gani, haijalishi una nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kama Watanzania na hasa Watanzania wanawake, kwa sababu kuendelea kusema vitu kwa ajili ya Tanzania yetu, tunajenga na kuimarisha ule msingi wa amani na utulivu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tukumbushane kama jinsi ambavyo tunakumbushwa kila siku kwenye Biblia, ipo kila siku, lakini kila siku tunapokwenda kanisani na misikitini kuna mawaidha na hotuba ambazo tunapewa ili kuendelea kutukumbusha kuwa ni watu wa kwenye maadili.
Ndio.
Hawaache na hawachoki hata siku moja. Viongozi wa dini wamekuwa wakitukumbusha. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Watanzania kuendelea kukumbushana yale yote mazuri ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hata mtu akiniita chawa, mimi sijali, ili mradi nafanya kitu cha maslahi kwa nchi yangu, hiyo hainiumizi.
Ndio.
Kwa hiyo yani, kwanza mimi namuona tu mtu mpuuzi, ama haelewi anachokifanya ama hajui. Kwa hiyo natumia muda wa kumuelimisha. Najua nikimuelimisha ataacha hata kusema hizo kauli mbovu.
Ndio. Umeshatumia neno vyama vya siasa. Chama kilichoko madarakani ni Chama cha Mapinduzi, CCM. Ndio chama ambacho kilinadi kwa asilimia kubwa kikapata nafasi katika ubunge, udiwani mpaka ngazi ya urais. Na ninyi vyama shiriki nasema mnakuwa mna ilani zenu zilizopo ambazo zinaangazia kwamba wananchi wakituamini tutafanya 1, 2, 3. Wakati mwingine ukiangalia katika hizi ilani hamtofutiani sana. Mtaboresha elimu, utafanya nini? Ninyi kama vyama shiriki, sitaki kutumia neno upinzani, sema vyama shiriki katika siasa.
Sema tu.
Uelewa? Unajua wananchi hivyo hivyo, ukisikia upinzani ndio vyama shiriki hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Miaka 4 ya Dr. Samia mnaitathmini vipi?
Sasa kama ambavyo umesema vyama vya siasa, lakini hapa mimi niko kusemea chama chetu cha UDP, sababu kila chama kina mtazamo wao kwa namna ambavyo wamefanya.
Ndio. Kina mtazamo wake UDP nini? Ndio.
Labda nikitoa tu tathmini ya miaka 4 kwa upande wa chama chetu. Kwanza, wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, sisi chama chetu moja kwa moja hakikusimamisha mgombea wa urais, na hakikusimamisha mgombea wa urais kwa sababu kiliona mgombea na makamu wake waliokuwepo walikuwa wana sifa kubwa za kuweza kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo tulikubali wanasema nini, kupoteza labda manake sio muda wote tu muendelee, kwa sababu tunatakiwa kuwepo hivyo yani.
Ndio.
Kwa hiyo tuliona kabisa yale ambayo wana dhamira ya kujenga na kufanya kazi kubwa kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu.
Ndio.
Na tayari aliyekuwepo madarakani rais wakati ule marehemu Dr. Pombe John Magufuli, kwa kweli walisimama imara wakisaidiana na makamu wa rais ambaye wakati ule alikuwa ni Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Hassan, ndio.
Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana, kwanza kusimamia yale yote ambayo waliahidi. Tumeona miradi mikubwa ambayo waliwekeza kwa wakati ule.
Ndio.
Lakini vile vile tuliona kitu ambacho kwa mfano kipo ambacho na sisi tumekuwa tukikinadi mara nyingi cha kutoa elimu bure. Ilikuwa ni sera yetu ya UDP. Kwa hiyo tumeona mambo kama haya yameweza kufanyika. Na kwa awamu hii ya miaka 4 tumemwona kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan amesimama imara kwanza kabisa kutuweka pamoja kama Watanzania.
Ndio.
Hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu kwa kipindi ambacho tulimpoteza kiongozi wetu mkuu wa nchi halikuwa jambo dogo.
Ndio.
Mwanamama kuingia madarakani na kusimama imara kama amiri jeshi mkuu, sisi hilo kwetu tunaliona ni kubwa sana. Kwa Kwa hiyo tunapokuja kwenye upande wa vitu ambavyo ametekeleza, na sisi tulisema tujiridhishe hivi kweli vimefanyika, maana sio tusikie kwenye redio, sio tusikie kwenye vyombo vya habari.
Ndiyo.
Kwa mfano sisi tulikuwa na mkutano mkuu wa UDP mwaka jana, tuliamua kwenda kwenye mojawapo ya mradi mkubwa wa daraja la Kigongo Busisi, na tulijionea mradi ule.
Ndiyo.
Kwanza umesimamiwa na wakandarasi wa ndani, umetumia fedha karibu asilimia zote za fedha zetu za ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeona kwamba hata kumbe tulichokifanya hatukupoteza. Kwa hiyo hiyo ndio ndicho ambacho tunasema kwamba muda wote tunaiangalia zaidi Tanzania yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tumekwenda Kigongo Busisi, tumeona pia hata mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ulipoachwa na ulipofikia sasa hivi umefikia katika hatua ambazo sasa hivi umeshaanza kuzalisha umeme. Kwa hiyo tunaona kabisa haya mambo sio ya kuhadithiwa na ni vitu ambavyo ni halisi.
Ndiyo.
Tumeona kama ambavyo nimesema huduma za afya, miundombinu ambavyo imeboreshwa. Tunakumbuka wakati aliingia madarakani kipindi kile kulikuwa na ugonjwa ule wa mlipuko wa COVID.
Ni kweli.
Lakini alisimama imara, hata mkopo aliokuwa ameuchukua, ambapo nchi nyingine tuliona wamewekeza labda kwenye kununua tu labda sanitizer, sijui nani zile barakoa, lakini yeye kama mkuu wa nchi alikwenda mbali zaidi na fedha zile zilikwenda kwenye miundombinu mbalimbali ya sekta ya afya. Tuliona kwamba amewekeza katika kununua mashine za kuchimba mabwawa. Kwa hiyo vitu vingi sana viliwekezwa kwenye zile fedha, na hatimaye sasa ndo tumeanza kuona matokeo yake sasa hivi kwamba lilifanyika swala lile lilifanyika kiubunifu zaidi.
Ndiyo.
Lakini vile vile kama taifa tuliweza kusimama pia imara, kwa sababu tunakumbuka wakati ule ilikuwa ni changamoto, watu yani hamjui mfanye nini, kula malimao sifanye nini.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo alipoingia akatoa mwelekeo wa kwamba tunakwenda hivi kama taifa, kitu ambacho mimi nasema kwamba kwa kweli kuna vitu ambavyo vimefanyika, lazima tuseme na yani lazima tu tuseme, sababu tumeliponya taifa na tumeendelea kupiga hatua kubwa katika maeneo mbalimbali.
Pilipili. Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Kuna yes, amezungumza maeneo ambayo wakati anazungumza hapa akitaja hayo maeneo nilikuwa nawaza pia namna ambavyo anaendelea kufikiriwa kwa upande mwingine akiwa anazungumza.
Emily. Ndiyo.
Tunafahamu msimamo wa baadhi ya vyama vya siasa huko namna ambavyo
Ndiyo.
vilivyo. Katibu, nini mnatamani kuona zaidi katika hata hayo maeneo ambayo unadhani yameguswa yanaendelea kufanya vizuri zaidi? Sehemu zipi nyeti ambazo nadhani ni wazi tu kuzieleza hata kwa Watanzania, labda ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike zaidi kwa ajili ya kuweza kutoka hapo tulipo na kwenda katika sehemu nyingine. Tunafahamu sisi tupo kwenye ile categories ya nchi za ulimwengu wa tatu, japo mimi wasipendi sana. Tunaona namna ambavyo tunajipambania wenyewe kutoka hapa tulipo, kwa sababu huwezi ukaniambia eti Tanzania ya miaka 5 iliyopita ni hii ambayo tunaishi sasa hivi. Kipi unatamani kionekane zaidi?
Kama ambavyo nimegusia kidogo, kitu ambacho tunatamani yani kionekane zaidi, na naweza nikatoa tu mfano mdogo kwenye sekta ya elimu. Tumeona mabadiliko makubwa na maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu. Kwanza ile elimu bure hadi kidato cha 6, lakini kuna shule za sayansi ambazo zimejengwa kila mkoa kwa ajili ya wasichana.
Ndiyo.
Sasa hivi kumeboreshwa zaidi na kutakuwa na somo la amali. Lakini mpaka sasa hivi tunaona sasa bado ile miundombinu haijawa rafiki sana, kwa maana hata zile mafunzo yale ya mafunzo ya vitendo, kwamba kama wanafunzi, kwa mfano juzi nilikuwa kwenye shule moja ambayo anasoma kijana wangu form 1, wakasema katika kuboresha haya maswala mchakato wa amali, Wenyewe wamejipanga kubase kwenye kompyuta na muziki.
Ndiyo. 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 Mm.
Lakini hapo hapo akasema mpaka sasa hivi tumepata kompyuta kwa ajili ya walimu tu 10.
Ndiyo.
Sasa changamoto inakuja. Ni somo la amali wanatakiwa kufundisha, wanataka kubezi kwenye somo la kompyuta, lakini hapo hapo hawana hizo kompyuta. Kwa maana hiyo hata hili somo kunaweza wakajikuta wanafunzi hawakidhi vile vigezo kwa wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tunatamani katika kwa kuwa serikali imeshadhamiria kuwekeza katika masomo haya ya amali, basi miundombinu iwe rafiki, hata wale walimu wapate yale wanasema mafunzo kazini kwa haraka, ili sasa wanapokuja kwenye yale masomo basi yaweze kuwa na tija kama ambavyo serikali imedhamiria kwamba tunataka sasa hata mwanafunzi akihitimu masomo atakuwa na ujuzi na asiwaze tu mimi nikimaliza shule lazima niajiriwe.
Ndiyo.
Kwa hiyo awe anawaza hata mimi nikimaliza naweza nikapata ajira ya kuajiriwa, lakini nina uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo tunatamani maboresho yaendelee kufanyika katika tasnia hii ya elimu, kwa sababu tumeona dhamira nzuri ya kuwapatia vijana hizo nyenzo za ufundi stadi.
Ndiyo. Ndiyo.
Katibu, kuna swala la diplomasia Mwakapotela pia kwamba ambao tumeliona mara hii linatusaidia hata Watanzania, tunapata hata mikutano mikubwa sana ya kiulimwengu inakuja kufanyikia Tanzania, lakini hata mialiko mikubwa tu ya viongozi wetu wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tunaona hapa majuzi alikwenda Brazil akaenda kushiriki mkutano wa G20, kitu ambacho ni nadra na hakijawahi kutokea kwa mara ya kwanza. Rais wetu anakwenda. Swala la diplomasia kwenu ninyi mnalionaje kama chama chenu cha siasa? Tumefikia yale malengo ambayo tulikuwa tunayataka, kwa sababu Mheshimiwa Rais wakati anaingia, moja ya kitu alichokifanya ni kuanza kurekebisha mahusiano na mataifa ambayo kidogo tulikuwa tunasigana na yale ambayo tayari tulikuwa tuna mahusiano mazuri kuendelea kuyaboresha zaidi. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya vyama ambavyo vinatumia hiyo hiyo diplomasia kwenda kuchafua nchi na kwenda kuchafua labda serikali iliyopo madarakani kwamba haifai. Tunatengeneza picha gani hapa mheshimiwa?
Kwanza mimi tu niseme ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako.
Yeah.
Ukitaka kwenda, kama ukitaka tu kwenda safari unaweza kwenda peke yako. Lakini safari ambayo unajua kwenda mbali ukiwa na wenzako, yani kuna nguvu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kufungua mahusiano tayari mahusiano ya kidiplomasia tayari tumeshaona faida yake. Yani tumeona kama ambavyo unasema mikutano mbalimbali, na ile mikutano haiji tu bure. Kwa sababu tayari wameona kuna mkuu wa nchi ambaye ana dhamira ya kuifanya Tanzania na dunia kuwa ni kijiji. Kwa sasa hivi tunaona kwamba jinsi maendeleo ya sayansi na teknolojia, dunia inazidi kuwa karibu. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba kwa hiki ambacho kinafanyika tunakiona, tunakitazama katika mtazamo chanya kwamba kinatusaidia sisi kama Watanzania kuendelea kupata hizi fursa za kimataifa, kwa sababu pia hatuwezi tu tukajifungia sisi kama sisi Watanzania tufanye vitu vyetu tusiwasiliane na watu wengine. Kwa kweli tutakuwa hatujitendei haki kama Watanzania.
Ndiyo.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na tukitumie positively, tofauti na baadhi ya wenzetu ambao wanakitumia vibaya, kwa maana labda kwenda katika hayo mataifa na kuiongelea vibaya Tanzania yetu.
Ndiyo.
Kwa sababu mi natamani hata huko wanapokwenda wangekuwaga wanakuja kutuuliza Watanzania. Kwa sababu Mwakapotela, wewe ukitoka ukaenda kwa jirani ukaenda kusemea vibaya nyumba yako na familia yako, mwathirika mkubwa ni wewe, nyumba yako pamoja na wewe. Kwa hiyo athari ambayo itakuja Tanzania labda kwa baadhi ya watu kuisemea vibaya, itawakumba na wao hao wanaosema vibaya. Lakini ni dhana tu hiyo ya kusema kwamba tutachukuliwa vibaya, lakini tunaongozwa na katiba na sheria zetu za nchi yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri hata hayo mataifa mengine ambayo yanapokea hizo changamoto za baadhi ya watu wenye nia ovu, waangalie kwamba mwisho wa siku tunaongozwa na kanuni na taratibu zetu, kwa sababu hata sisi kama nchi hatujawahi kwenda nchi nyingine na kwenda kuwaingilia katika masuala yao ya kiutawala ya ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niseme tu katika hili ni lazima tuheshimiane kama dunia.
Ndiyo.
Kama dunia lazima tuheshimiane, na kila mmoja ana taratibu za namna ambavyo wenyewe wanaishi kwa mifumo yao, kwa maana pamoja na kanuni, katiba na sheria mbalimbali, lakini tuna ule utaratibu tu wa asili yetu kwamba Watanzania tumezoea kuishi kwa amani, kuishi yani, kama kuna jambo lolote sasa hivi, kama kuna tofauti yoyote, tujenge ule utaratibu wa mazungumzo, kwa sababu mnapokuwa na meza ya mazungumzo, mimi nafikiri mnajenga zaidi badala ya kila mmoja kusemea kwake. Unajua, mimi naweza nikawa na jambo fulani ambalo kwa kutokuelewa kwangu tu natoa mtazamo kwa namna ninavyoona mimi.
Ndio.
Kumbe labda tukikaa mezani tukasema hapana, mimi mbona naona kitu hiki akiendi hivi, kwa hiyo nitapata majibu ambayo yatanisaidia kutoka katika huo mtazamo nilionao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama Watanzania tunahitaji, kama ambavyo nilisema mwanzoni, kujirudishia majukumu sisi wenyewe. Mimi kama Mtanzania ninafanya nini kwa ajili ya Tanzania yetu?
UDP mnaamini katika maridhiano?
Tunaamini katika maridhiano, katika meza ya mazungumzo. Kwa maana maridhiano, ili yawe maridhiano, si lazima labda kutakuwa kuna jambo ambalo labda la kutokuelewa upande mmoja, labda haujaelewa, labda hili ni gazeti, mimi nasema hili ni karatasi, ni rimu, hii ni 9, hii ni 6, sawa sawa.
Au hii ni 9, hii ni 6.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika meza ya mazungumzo, katika maridhiano, ndipo tunarudi pale alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais alikuja na 4R. Maana yake, yani kama kuna mtu labda anaona kuna jambo lolote, embu tuliongee na turidhiane.
Ndio.
Kama kuna jambo lolote tuliongee, tujenge upya. Kama kuna jambo lolote, embu tuwe wamoja, tutoke kwenye kitu ambacho kinatugawanya na tuje katika vitu ambavyo vinatujenga na kutuimarisha pamoja.
Ndio.
Na ndio maana alipoingia tu madarakani, kama ambavyo umesema, alikuja na ile kauli siku ya kwanza alipoapishwa, akasema pamoja na hayo ataendeleza hayo mazuri yote na kuongeza mengine mapya kwa maslahi ya Watanzania, lakini alisema tusikumbuke nyuma kwa mashaka. Yaani tusiwe na zile hofu kwamba labda kitatokea hiki, kitatokea, hapana. Twende mbele kwa pamoja na tutasimama imara kama taifa.
Ndio.
Na ni kitu ambacho tumekiona mpaka sasa hivi kimetekelezeka kwa asilimia kubwa sana.
Ndio. Miongoni mwa miradi ambayo ilikuwa na wasiwasi kwa sababu ya kihistoria, tunapenda kuizungumzia kwa sababu ni miradi ya kihistoria, ni SGR. Lakini pia Bwawa la Mwalimu Nyerere umelizungumzia. Sijui kama vyama huwa mnatumia muda wa kwenda kutembelea. Umeniambia umetembelea Bwawa la Mwalimu Nyerere na Kigongo Busisi, SGR, sio kama mmetembelea.
Tulitembelea
Hatua ya utekelezaji wa SGR mpaka hapa tulipofikia, ninyi kama chama cha UDP mnauonaje?
kwanza kabisa niseme tu tulikuwa tumeomba kutembelea wakati ule, wakati wa ujenzi. Kwa bahati mbaya, yani sisi wenyewe tulikuwa hatujakwenda, lakini tumeshiriki pamoja na kwamba hatukufika, lakini tuliona namna ilivyokuwa inaendelea, na vyama vya siasa vyote vilialikwa kwenye uzinduzi na kila mmoja alifurahia mradi ule, kwa maana yani hata sasa hivi nakumbukaga wakati fulani kulikuwaga na kikao cha baraza la vyama vya siasa Dodoma, chama kimojawapo kikasema kwa kweli sisi tumesafiri na SGR na tumeona, yani wamefurahia. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na wenzangu wote kwa kweli tunafurahia SGR, kwa maana ni usafiri ambao hauchoshi, wa haraka na wa kuaminika mpaka sasa hivi hapa tulipo. Ingawa mwanzoni tu kulitaka kutokea changamoto kidogo pale, sijui ulikuwa unasikia kwamba umeme sijui ngedere sijui vitu gani, naona tu yalikuwa ni yani ni vitu ambavyo ni vya yani vya
Mwanzo pia, mwanzo wa mwanzo wanasema.
Kwa hiyo mimi niseme mpaka sasa hivi tulimsikia hata balozi wa Marekani alisifia, alisafiri na SGR akaona yale, yani akausifia kwa namna ambavyo kwanza kwenye SGR yani muda ukifika tap, yani wewe uwe ndani uwe nje, yani maana yake safari ndio inaanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli mimi niwapongeze pia watendaji wote wa SGR kwa namna ambavyo ule mradi mpaka sasa hivi unakwenda vizuri na watu wametokea kuamini. Ukienda kukata tiketi kama leo, unaweza usipate tiketi ya Jumamosi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni namna ambavyo watu wameupokea huu mradi. Changamoto za mwanzoni ilikuwa nadhani uelewa, ile mtu anaambiwa usije na mizigo, usije na chakula, unajikuta kwamba watu wameenda. Kwa hiyo mizigo kweli inaachwa. Kwa hiyo wakati mwingine maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo wewe unachagua, kwa mfano tumechagua kuboresha mradi wetu wa usafiri kwa SGR, treni ya umeme, na unakwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ambao tumebahatika kutumia, kwa kweli tumeona kabisa kwa namna ambavyo unaendelea. Hata juzi tu nilikuwa Morogoro na watu wote tulikuwa kwenye baraza la vyama vya siasa, watu wote walisafiri kwa mradi nani, kwa usafiri wa treni hiyo ya SGR.
Ndio. Kwa nini tunapenda kuuliza miradi hii mikubwa? Kwa sababu ni miradi ambayo imetumia fedha nyingi sana, na hizi fedha ni za Watanzania, na kama endapo miradi hii isingekamilika, basi huenda tungeyumba kidogo kwenye kiuchumi, kwa sababu fedha nyingi sana zimelala. Tunafahamu historia ya mataifa ambayo miradi kama hii ilianzishwa, hela nyingi zikawa zimelala, alafu hazifanyeje, haikufanya kazi. Kuna namna fulani ambayo uchumi wao ulifanyaje, uliyumba. Kwa haya yote ambayo umeyazungumza, mwaka 2020 hamkusimamisha mgombea kwa sababu mliamini aliyoko madarakani anatosha.
Anatosha.
Mara hii Mheshimiwa Rais, kwa tathmini yako unaeleza amefanya mambo makubwa, lakini pia huyu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka hivi sasa ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Je, huenda likatokea lile ambalo lilitokea mwaka 2020 kwamba UDP hamtasimamisha ugombea katika nafasi ya urais?
Kwa hilo nitaliongea kwa ufupi sana. Hiyo mwaka 2020 hayakuwa maamuzi yetu kama viongozi, yalikuwa ni maamuzi ya wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu ambao waliazimia na wakalipeleka kwenye kamati kuu na halmashauri kuu na wakawa wamelipitisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo mambo kama haya ni lazima yapite kwenye vikao vya chama.
Mchakato.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye tathmini ni lazima tuseme, kwa sababu tulisema na tuliweka. Kwa hiyo lazima tuambie wajumbe tuliweka, hatukupoteza, tulifanya hili na tumeona matokeo mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo tutasema ni lazima hii ripoti tuirudishe kwenye vikao vyetu. Kwa hiyo maamuzi ya vikao vyetu vya chama tutatoka nayo tena na kuyatoa hadharani. Kwa hiyo itakapofika wakati tutasema mwelekeo wa chama ni upi, kama ambavyo tulisimama hiyo 2020 na tukaweka ile dhamira yetu ya kuona hayo ambayo tuliyafanya. Na mwaka huu lazima wana UDP waone kwamba walichokifanya hawakupoteza. Walifanya wakasimamia jambo lao la kuwa na wagombea, kwa sababu waliwaona na yale yote ambayo walitamani yafanyike yamefanyika.
Ndiyo.
Sasa wenyewe tena watatuambia tunaendaje 2025. Lakini nitumie tu fursa hii pia kuwapongeza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambao kama unasema tayari wameshamteua mgombea wa urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndiyo.
Sasa pamoja na kwamba ni mwana UDP, lakini ukinichanja yani zile kwamba sisi kama wana UDP lakini wanawake tunafurahia kwa mwanamke kupata hiyo dhamana, kwa sababu unakumbuka sisi 2021 kwenye siku ya demokrasia tulifanya mkutano ambao uliratibiwa na Ulingo, ambao ni jumuiya za wanawake wa vyama vyote vya siasa nchini, na ndipo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati ule alitangaza nia yake ya kugombea 2025, na akasema tumekuja hapa leo, mmekuja kumpongeza rais wenu, rais mwanamke, mmekuja kwa bashasha, lakini rais huyu amekuja kwa mujibu wa katiba.
Ndiyo. Ndiyo.
Rais mwanamke tutampata mwaka 2025. Na alisema yafuatayo: tukifanya vitu vyetu tukashikamana, tutakuja hapa kwa furaha kubwa sana. Kwa hiyo pia ni wito wangu tu, 2025 tayari tuna mgombea huyo mwanamke wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepatikana. Kwa hiyo mimi niseme tu sasa hivi pia mwaka huu tunatimiza miaka 30 ya Beijing, ambao walikuja na maazimio 12 kama nchi yote tuliyapitisha, na katika azimio mojawapo nafikiri kama sio namba 6, Ya kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumeona tayari kuna mgombea huyo Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo ni ajenda ya Watanzania ya wanawake wote kuona kwamba tayari mwanamke huyu aliyepo amefanya, kiukweli amefanya kazi kubwa, amesimama kama amiri jeshi mkuu, kama kiongozi mkuu wa serikali, kama rais wa nchi, hakutuangusha wanawake.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tumeona kabisa amefanya yale yote ambayo alitakiwa ayafanye, na hii itafungua fursa kwa wanawake, na ndio maana unaona saizi wanawake wengi wamekuwa wakijitokeza kwa sababu wameona la kumbe anaweza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili sisi tunalitathmini na nadhani tutapendekeza katika vikao vyetu vya chama, kama nilivyokuambia bado hatujakaa.
Ndio.
Hata ikibidi natamani hata tufungue dirisha tuseme labda wanawake kuchukua fomu ni bure, kwa sababu kuna ile michakato ya ndani uwaga wanalipia fomu, labda unakuta 5,000, 10,000, 50,000. Basi kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tuseme fomu zitatolewa bure ili wanawake wengi waweze kujitokeza na kugombea kama ambavyo amekuwa akisema mara kadhaa.
Asante sana. Asante sana kwa kuja Katibu Mkuu UDP Saumu Rashidi, na tulikuwa tukizungumzia miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi napenda kusema ni hatua 4 za mama. Mtazamaji, shukrani sana kwa kutuamini na kuendelea kutazama Baragumu Live kupitia Channel 10 kilicho bora. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu ni Emily Lazarus. Endelea kutazama Channel 10.